Mipango pia inahitaji mafunzo ya mara kwa mara. Hebu tu tuseme mafunzo ya mara kwa mara. Mafunzo ya mara kwa mara ya masuala ya utawala, ya masuala ya usimamizi, ya masuala ya uongozi. Mafunzo ya mara kwa mara ya kundi. Wale viongozi ulionao pale kanisani au kwenye wilaya au kwenye mkoa au taifa wanahitaji washa za mara kwa mara, mafunzo ya mara kwa mara. Naye askofu wangu hapa kutoka Chunya, askofu wa jimbo la Chunya, asante kwa kuja baba askofu, nimefurahi sana kukuona. Bwana akubariki sana. Yuko Makongorosi, nchi ya dhahabu. Wanafahamu mafunzo tumeyaweka mara kwa mara. Utendaji wa mipango unahitaji mafunzo, bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua, mafunzo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kisu kisichonolewa jamani. Kwa sababu wale watendaji, wale wasaidizi wako, wale wanaotumika pamoja na wewe, yale ni mashoka, vile ni visu, na kadri anapotumika ndio kinazidi kupoteza ule ukali. Jamani, amina. Kwa hiyo mafunzo ndio kinoleo. Lazima shoka linolewe, lazima panga linolewe, na linaponolewa linakuwa na makali zaidi. Jamani, haleluya. Kuna wakati inabidi ufundishe wewe mwenyewe, kuna wakati inabidi uwaite watu wengine waje kufundisha. Hebu muulize mwenzako, ni nani anakujaga unamwitaga kufundisha kanisani kwako? Muulize, muulize. Maana hapo pia ndio tunakosea sana. Halafu muulize swali la pili, kwa nini unamwita huyo mtu? Ni kitu gani cha maana anachokipanda kwenye kundi? Muulize, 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 muulize. Halafu muulize huyo mwalimu wako akiondoka, kisu kinakuwa kikali au kinabaki butu vile vile? Unamwita mtu kuja kufundisha sababu mmanyani wako, mmanyani, mnapeana madhabahu kimanyani. Kweli? Si mmanyani mpeleke kule kwenye nani? Ndofanya akale kule nani? Linga nani mmanyani wako mpeleke kule akale manani, nani? Mbaraga. Pikie mbaraga ale. Lakini madhabahu unamsimamisha mtu ambaye unajua akisimama kisu kinanolewa, shoka litakata zaidi, panga litakata zaidi. Jamani, amina. Na atakusogeza kwenye hatua nyingine ya juu sana. Wewe manyani kwangu sawa, lakini madhabahu jikaja umanyani. Maana mapooza uzaa nini? Mapooza. Wengine unawaita kwa uzoefu tu, lakini walikwisha expire. Ila kwa sababu umezoea kuwaita unawaita tu. Kumbe walikwisha fanya nini? Walikwisha expire, huduma zao zilikwisha ishiwa pumzi. Kwa hiyo ukimwita mtu aliyeishiwa pumzi na kanisa linakuwa hivyo hivyo, fanya nini? Imeishiwa pumzi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usimamizi wa mafanikio, usimamizi wa mafanikio, kanuni namba 1 ni kufanya nini jamani? Kupanga mipango.
Kundi liwe na njia na lijue njia na litembee katika njia. Bwana asifiwe sana. Hakuna nyumba inayojengwa bila ramani. Kundi lijue ramani ni nini, tunatoka wapi, tunakwenda wapi, na tunakwenda kule namna gani, tutafika lini, kwa utaratibu upi? Ramani. Mimi ukiniweka mahali ambapo hakuna mpango siwezi kabisa kusimamia, siwezi. Ndio maana nikifika mahali kitu cha kwanza mpango. Bwana asifiwe. Kama hakuna mpango mimi siwezi kusimamia, siwezi, kwa sababu ni kama kuendesha gari polini, barabara jikajapo. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize mwenzako, kanisa lako wewe liko linaendeshwa polini au barabarani? Ndio maana kama hakuna mpango, ndio maana ajali nyingi tu. Utakuta kanisani leo, mwaka huu mnajenga jengo hili, mwaka ujao mnabomoa. Mwaka huu mnajenga pale, mwaka ujao mnafanya nini? Bomoa. Hebu muulize mwenzako, nyie mmebomoa majengo mara ngapi pale kanisani? Na zile zote zile, yale majengo yote yanayobomolewa ni pesa za Mungu, ni sadaka za watu. Halafu wamechoka kutoa, unaanza kuwalaumu. Kumbe wewe mwenyewe huna mpango hata wa matumizi ya ardhi iliyopo pale kanisani. Unavyojisikia tu moyoni, hapa weka kibusu, hapa weka kibusu. Hapa ofisi ya mchungaji. Unavyojisikia wewe tunavyoona. Lakini kuna mpango gani wa matumizi ya ardhi pale ambao umewekwa pale? Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna mpango. Vitu vinafanyika mwalo mwalo tu, shaha shaha. Majengo yanajengwa shaha shaha. Hakuna mpango. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako acha kuwatesa washirika. Na wanachoka, wanahamia makanisa ambayo yamesha kujengwa tayari. Basi tuishie hapa kwa leo. Saa 7 imeshafika tayari.